Kwa hiyo KIDENE kwangu kwa mwaka jana alikuwa ni bora sana, kwa sababu baada ya hapo kwa kupitia tu huo wimbo wake show nyingi zilianza kumfuata, booking nyingi zilianza kupatikana.
Kumfuata.
Kwa hiyo sasa pale kwa kuwa mmoja ametaja fulani, ametaja labda DULLAMAKABILA, ametaja labda MEJA KUNTA ama nani.
Naaminishwa hivyo.
Kuna klabu hapa hapa Tanzania, Dar es Salaam hapa hapa kuna klabu uruhusiwi kupiga mziki wa singeli. Utakuja huku una mziki unaitwa Vitabu. Ukiuchukua mziki wa Vitabu lazima utamchukua na nani? Na Makaveli. Sawa sawa. Ukichukua mziki wa Tandale, usiujui ni jina gani, lazima umchukue na Msaga Sumu. Ukichukua mziki wa kwa Mfuga Mbwa huko lazima utamchukua na Dula Six Bullet. Kwa maana hiyo sasa hapo shida inakuja, nani ameanzisha ndo inakuwa utata.
E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV? Kwa majina naitwa Mo Flavor. Karibu katika Kibampani kutoka Nia TV, au sio bwana? Na Nia TV kama inavyoeleweka imeitika. Leo katika Kibampani tumemtembelea International manager wa Singeli, au sio bwana, anayefahamika kwa jina la ABASS JAZZA. Tutaongea nayo mengi ambayo hujawafahamu na ambayo unahitaji kuyafahamu, au vipi bwana? Karibu. Mambo vipi meneja?
Poa poa, inakuwaje mzee?
Fresh kabisa.
Safi kabisa.
Naona umejaa nini mambo mengi, au sio?
Sasa ndo kawaida, tutafanyaje bwana?
Kama Ferguson tu yani.
Kawaida, unajua ukishakuwa unafanya hivi vitu inabidi urelax kwa sababu uhitaji stress sana na nini.
Ndio. Ndio.
Inabidi urelax ndio vitu vyote unaona vinaenda tu hivyo.
Sawa. Sasa meneja, mimi ningependa tuanzie, tunaona shughuli yako ilivyo na muziki wa Singeli ulikuwa loko sana na wasanii wengi walikuwa hawaaminiki kama wanaweza siku wakatoka wakaenda nje, kama tulikuwa tunaona kina Diamond kwenye Bongo Flava huko na wasanii wengine tofauti wakikuwa pipa, au sio bwana? Yani issue ilikujaje kujaje mpaka ukaanza kuconnect wasanii na kuanza kwenda nje na vitu kama hivyo? Tuanzie hapo yani siri ilikuwa ilianzaje anzaje yani hapo?
Kuhusu mziki wetu wa singeli mpaka kutoka kwenye hii katika level ya hapa nyumbani na kuitangaza kwenda nje ya nchi, ni kwanza sio juhudi ya mtu mmoja, ni juhudi za kwanza yenyewe kabisa, ni juhudi ya mziki wenyewe, kwa sababu mziki wenyewe hauko, yani mziki wenyewe umejieleza kila kitu. Mziki wenyewe ni mziki mzuri, ni mziki wenye mziki wenye vitu vingi, na ni mziki ambao tulikuwa kama vile tunatafuta kwamba ni mziki wa aina gani utaweza kutusaidia. Kwa bahati nzuri imekuwa kama Mungu amependa, huu mziki umeanzia Uswahilini kabisa kwa wenyewe ambao wanafikisha hizo message, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Sasa kwenye huu mziki kutoa kutoka ndani kwenda hizo international levels, ili uweze kutoka nje kwenda kufanya show ama kufanya kitu chochote nje, kwanza lazima uwe umejitangaza. Umejitangaza sasa hivi kuna vitu kama viwili ama vitatu. Kwanza unajitangaza kwenye social media, pili unajitangaza kwenye kazi yako ya nini unachokifanya. Kwa sababu unapoamua kuzungumzia mziki ndo unajitangaza kwenye huo mziki. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa ni rahisi sana, kwa sababu ilikuwa tu ni kuchukua tu wasanii ambao nawaona wanaweza wakafanya, wanaelewa. Kwa sababu kwanza kikubwa ni lazima msanii awe tayari mwenyewe kufanya. Ina maana awe tayari kiakili, awe tayari kwenye kipaji chake, na awe tayari na muda wa kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo ilikuwa ni kuchukua baadhi ya tracks za wasanii tofauti tofauti ili kuweza kutengeneza album moja. Ndio tulitengeneza hii album moja ya kwanza, hii album.
Yeah.
Yeah.
Oh, ambayo ilifahamika kwa jina?
Hii albamu inafanyika kwa jina Sound of Siso.
Oh.
Hii albamu ilikuwa ni mwaka 2016, 2017.
Yeah.
Kwa kuwa hizo level za huko nje, msanii mpaka upate show kwa huu mziki mpya wa kwetu sisi ni lazima uwe na details ya kutosha kwamba yani profile yako wewe imekaaje. Kwa hiyo kwa kupitia hii album, kwa sababu album ni santuri ambayo sisi hapa kibongobongo ni watu wachache sana wanatumia, lakini wenzetu huko Ulaya wanatumia hivi vitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanya kwamba sawa, huyu msanii tunamtaka aje perform Ulaya ama wapi, huyu ni nani? Kwa sababu sio tu kwamba eti una wimbo wako mmoja unapendwa Dar es Salaam, unapigwa kwenye maredio yote hapa Tanzania, sijui nini na nini, huo wimbo wako kakupeleka huko, haipo hivyo. Kwa sababu kwanza hawataki playback, hicho kitu cha kwanza. Msanii anapoenda kuperform Anatakiwa apige live. Ina maana kuanzia DJ, MC wake, kama ni freestyle, kama utaimba nyimbo zako nyimbo mbili kadhaa tatu, lakini isiwe tu ni wimbo mmoja ndo huo huo ukawa unarudia rudia. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kushirikisha kuanzia ma DJ. Ndo kwa hiyo kwanza ili uende lazima kuwe na DJ anaweza kafanya hiyo kazi. Kwa hiyo ndo tukaanzia hapo. Baada ya hapo tukatoa albamu ya DJ mmoja mwingine. Tulitoa DJ Siso.
Sisi.
Siso alitoa albamu yake hii ya pili.
Ambayo ilikuwa inaitwa
Hiyo inaitwa Mateso.
Mateso.
Unaona? Zote ni santuri kwa ajili ya kutambulisha. Hii hapa ndo walitoka Makaveli, Bamba Pana, walipiga tu Ulaya yote unaoijua wewe kwa sababu ya hiyo album. Ilipotoka ya Siso naye akapiga tua nchi kadhaa za Ulaya. Kwa sababu ya Siso pia iliambatana na album nyingine ya Bamba Pana kwa pamoja. Unaona, Bamba Pana naye alikuja alitoa kama DJ peke yake. Ambayo hiyo hapo cover yake kama unavyoiona hii.
Na hii mnakuwa mnaweka hii huku background yake hii inakuwa inaashiria nini?
Hii ni kitu cha tofauti. Ndio maana tukiangalia mapicha picha ambayo yapo hapa ni mapicha ambayo yanatoka Uswahilini kabisa. Yaani kwamba kila kitu hichi kimetengenezwa Ulaya, Ulaya kimetengenezwa, lakini hizi picha zimetoka huku kwa Uswahilini.
Uhalisia.
Hata tukitoka hapa nitakuonyesha baadhi ya picha kwamba unaiona hii picha, hii ndo picha ile kwenye albamu. Unaona hii picha, hii ndo picha ile kwenye albamu, kwamba tunaweka alama za hapa nyumbani ili tusije tukapotea.
Ndio.
Alafu ni graphics.
Tofauti tu ni graphics tuseme.
Kwa mfano kama hii hapa.
Naona.
Hii ni picha na yenyewe ipo mtaani hapa hapa Mburahati.
Sasa
Unaona? Picha ipo ilipigwa.
hii ni ya nani sasa?
Hii sasa ni ya Duke.
Duke utaua Duke.
Duke Utaua akiwa pamoja na MC na timu yake yote, kina Kashwashi, Dogo Yakubu, kina Dogo Kibo, na wenyewe walikuwa wanatakiwa wawe na safari za kufanyaje?
MC Zomova. Kibo Traveler.
Kibo Traveler, wawe na sababu za kusafiri, lakini baadaye kukawa na changamoto tofauti tofauti, ikaonekana tu basi atatoka MCzo na Duke. Baada ya hapo tukatoa tena album nyingine ya hii hapa ya J Mita. Huyu
Oh, J Mita nampata producer wewe.
yeye ni producer na DJ kwa pamoja anafanya.
Tatizo Pesa.
Tatizo Pesa. Tatizo Pesa ni jina la wimbo ambalo alifanya na mdogo mmoja hivi tunamuita Dogo M, alifanya naye wimbo mmoja Tatizo Pesa. Kwa hiyo ndio hiyo albamu ikapewa kwa jina la Tatizo Pesa.
Pesa.
Kwa hiyo sasa kwa profile kama hii ndo inamwezesha msanii kufanyeje kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa namna ambavyo mimi nafanya.
Sehemu nyingine. Sasa.
Zipo njia nyingi ambazo mtu mwingine anaweza akafanya, lakini kwa mimi ambazo nafanya kutokana na hii kwa utaratibu.
Awe. Sasa. Kwa utaratibu wako yani.
Hapa kuna hii ni mpya kabisa, ni ya mwisho hii hapa ambayo pamoja na Siso Record.
Oh, pamoja na Siso.
Yani studio mbili zimeshirikiana, tumetoa nyimbo mbili kutoka studio hapa Siso Record, nyimbo mbili kutoka Pamoja Record, ambayo hii safari zake bado hazijaanza.
Wameshirikiana humo.
Hii ni mpya kabisa, hii pamoja hapa Siso Record.
Ah, new kabisa.
Hizi ni santuri ambazo zinapiga kabisa kwenye mashine zake za kupigia hii hapa.
Yeah.
Safari zake hii bado haijaanza, ndio imetoka Desemba mwaka jana. Kwa maana hiyo tutegemee tour nyingi sana za wasanii wa Singeli ambao wako chini yangu mimi.
Oh. Sasa. Kwa hiyo
Pia kuna DJ mmoja mwingine mpya naye ametoa albamu yake, lakini bado hatujapata hizo hard copy na nini, anaitwa Traveler Mr. Misondo. DJ Traveler na yenyewe amepita kwenye system kama hii.
Traveler.
Yeye ni DJ na pia ana albamu yake tayari, kwa albamu yake ndo inamtangaza na kuweza kupata show. Pia ana maajabu yake kwa sababu ni DJ ambayo hajawahi kupiga Tanzania hata siku hii. Amepiga show ya kwanza, amepiga Ujerumani, ya pili amepiga Spain, na ya tatu na Ulaya, na anatua almost mwaka mzima huu atakuwa anatoka
Ah, wanakwea mwewe.
na kula mwewe tu. Kwa hiyo kwa namna ambavyo nafanya kazi mimi na baadhi ya ma DJ ambao nafanya nao kazi hapa Siso Record na Pamoja Record, hiyo ndo style ambayo tunafanya.
Ah, okay. Kama hivyo naona ni vigezo vyako ambavyo kwa upande wako unavitumia kwa ajili ya kuweka CV unazozihitaji kwa watoto kuweza kuwapandisha mwewe, au sio?
Kabisa.
Yeah, okay. Ah, sawa, lakini naona kwa upande mwingine pia ina maana kwa hawa wasanii wengine hawakuweza kukidhi vigezo, kwa mfano kama wakina Sholo Mwamba, wakina nani, au hawakuweza kufikia vigezo hivyo.
No, si kama hawajaweza kufikia hivyo vigezo, Ni swala la muda, kwa sababu hapa duniani kuna show kwa mwaka zaidi ya 550 dunia nzima. Kwa hiyo sio lazima watu wote waende sehemu moja. Matamasha mengi nje ya nchi ikiwemo Nairobi, Rwanda, Kigali, Kampala ndo mengi mengi mengi. Hapa juzi wametoka kufanya CTM Festival ambayo iko Berlin Ujerumani, na wamefanya vitu vingi sana vikubwa na show nyingi zinakuja, ziko njiani.
Okay. Inakuwa ni tofauti tofauti. Sasa ina maana kila show itakayofanyika kwa muda fulani au kwa mwaka fulani, kwa time fulani inakuwa na jina lake au kuna jina maalum kabisa lishawekwa kwamba show yoyote itakayofanyika jina ni hili, au huwa mna change majina kwa kila show?
Show sisi sio wenye majina. Sisi majina yetu sisi ni msanii mwenye jina lake kama kawaida, ila wenye show ndo hizo ni kampuni.
Kampuni ambayo inaitwaje kampuni yenyewe?
No, sio kampuni ya kwangu, kampuni ya wenye show.
Yeah. Ni show sasa ya.
Kwa hiyo wenye show zao wenyewe, kwa sababu sendi kwenye nchi moja na naenda kwenye nchi tofauti tofauti.
Yeah, ndio. Changamoto ipi ambayo unaipitia kwa wasanii wa Singeli kama hivi umeanza kuwabadilisha kwa sababu walikuwa katika system tofauti? Changamoto ipi ambayo unaipitia au ulishawahi kuipitia utaisahau?
Changamoto ya msanii ama
Katika uandaaji sasa, unajua wasanii hawa wengi wametoka hawakuwa hawaamini katika hiyo issue.
changamoto ni kubwa sana. Changamoto yenyewe ni kubwa sana.
Ndio.
Changamoto ambayo nilikuwa naipitia, mtu kuanza kumwambia kwamba nakutafutia show utapata show Ulaya, yeye kuamini ndio ilikuwa shida. Na mpaka ilifika kipindi tunaenda labda ubalozini kufuatilizia visa nini, tunapata visa. Mwingine haamini, mpaka familia yake haamini, mpaka mko airport ndo anaanza kuona hivi vitu kumbe ni kweli, kwa sababu ilifika kipindi mpaka sometimes unachukua, yani unaongea na mtu kwanza, unaanza kumsajili BASATA ili aanze, kwa sababu lazima umtengeneze kiakili. Kuchukua msanii wa Singeli kumpeleka Ulaya sio rahisi. Nafikiri sio tu wa Singeli, msanii yoyote sio rahisi. Kwa kikubwa ni kwamba kwanza umjenge kiakili, awe anaweza kuishi na watu tofauti na wewe, awe anaweza kuishi tofauti na watu aliyewazoea. Kwa maana hiyo, kama ana tabia zake anazozipenda yeye, awe yuko tayari kubadilisha hizo tabia. Kwa maana unaweza ukawa na kila mtu ana tabia yake, lakini ukiwa na watu unaweza usionyeshe hiyo tabia yako. Kwa hiyo ni kumtengeneza, yani show kama ni miezi 3 mbele, unaanza kumjenga kuanzia leo. Unakuwa naye kila baada ya siku 2 3, bana kuna hivi, kuna hivi, utakuta hivi, utakuta hivi. Hebu pitia hichi, pitia hichi, soma soma kidogo kitabu ili English isikusumbue. Kuna vitu vya umuhimu moja mbili, kwa sababu English tatizo kubwa sana kwa baadhi ya wasanii wa Tanzania.
Ni kweli wengi hawako vizuri.
Kwa hiyo unavyojaribu kumpanga kila siku, inabidi tufanye hivi, inabidi tufanye hivi, inabidi tufanye hivi, pale ndo kwenye changamoto. Baadaye akisharudi kuna changamoto nyingine inajitokeza. Kuna unategemea labda akifanya hiyo kitu ataweza kufanyaje? Ataweza kuendelea na maisha mengine yakaendelea na yakafanya hivi, yani kukawa na muendelezo wa hivyo vitu.
Mwendelezo mzuri wa kazi zake.
Lakini akirudi anaanza kupata vikwazo sehemu, kwa sababu shida huu mziki kumeingiwa na unafiki na roho mbaya. Kwa hiyo inafika kipindi unaweza kuwa na msanii anaenda, afu akirudi unaweza usikae naye hata mwezi mmoja, kwa sababu stories zinaanza kuwa nyingi. Umezulumiwa, umefanya nini, we unapigwa, unafanya nini. Lakini kwa bahati nzuri mimi vitu vyangu vyote viko wazi. Sometimes yani kwamba bana, kwa sababu huwezi kusafiri mpaka uwe na mkataba. Mkataba ni huu, utakachopata ni hichi. Ukienda sio lazima nipokee mimi, sometimes unapokea mwenyewe, hicho ndio ulichopata. Kuna utofauti. Mimi ni manager, nafanya kazi ya umanage kwamba naanzia 1 2 3 4 5. Kuna mwingine ni dalali, wewe unawajua kwenye mziki kwamba unaweza nikapata namba ya dogo fulani, hilo limeisha,
Isha kweli Uswahili unakuwa mwingi.
unataka wangapi? Kwa hiyo atampitia na gari, atachukua wasanii 4 5, ataondoka. Promoter ajui yupi ni manager, yupi sio manager. Yeye akiuliza tunamtaka manager wa fulani, anasema sasa yule mimi ndio yuko chini yangu, yule si kijana wangu yule. Shida yako nini bwana? Kuna show ya kiasi fulani nakuja naye. Kwa hiyo mimi iliniletea shida sometimes, kwa sababu unakuta Ushamseti msanii, ushaingia gharama za kumsafirisha msanii, afu ghafla tu unasikia msanii jana ameondoka usiku na gari.
Yo, figisu sasa tena.
Ameondoka, ukiuliza vipi, unaambiwa huyu alichukua hela, tulimpa hela toka wiki iliyopita. Kwa nini ulimpa na mimi nipo? Unaambiwa yeye hajatuambia kama yeye ana meneja.
Changamoto kubwa sana.
Changamoto zilizokuwepo kwamba wasanii wanashindwa kuelewa, yani kiufupi, yani wasanii hawako huru kwa kuwa na kauli ya kusema mimi nina meneja fulani, kwa sababu wanavutwa vutwa na vishawishi vidogo vidogo, watu hawataki yani vishawishi vidogo vidogo tu ndo wanaoshawishi.
Wanavutwa vutwa sana. Okay. Kwa mwaka jana au sio ambako umeisha, msanii gani kwako wewe alikuwa bora zaidi wa kiume katika muziki wa singeli?
Kwa mwaka wa jana msanii wangu bora kabisa alikuwa KIDENE.
KIDENE. Kwa nini KIDENE?
KIDENE alikuwa bora kwa mwaka wa jana kwa sababu aliweza kupenya kwenye sehemu ambazo hazikuwa rahisi kwake. Hakuwa yeye anaamini, hata mimi sikuwa naamini, kwa sababu KIDENE kwa mwaka wa jana alifanya vitu vikubwa sana. Kitu cha kwanza alichofanya, aliweza kuingia kwenye compilation album kama hizi, lakini sio za Tanzania, kwa kupitia wimbo wake mmoja unaitwa Ugaigai.
Na upata ugegaya.
Ule wimbo Ugaigai uliingia kwenye album moja inaitwa Music for the Eagle. Hiyo Music for the Eagle ilikuwa imeambatanisha wasanii kutoka East Africa, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania. Tanzania hapa walitoka wasanii wawili kama sio watatu. Alitoka KIDENE na wimbo wa Ugaigai peke yake. Kwa hiyo yeye aliweza kupenya kwa ule wimbo tu peke yake, na tuliurekodi katika mazingira magumu sana usiku kwa Malik X2 huko tulifanya kazi usiku kucha ndio wimbo ili uweze kuingia kwenye albamu, kwa sababu tulikuwa tumebakisha siku hii moja tu kuutuma huo wimbo.
Magumu sana.
Pia kwenye hiyo album Music for the Eagle aliingia Antivirus ambaye hao sasa ni mtu na mkewe KIDENE na yeye. Lakini Antivirus ilikuwa yeye kwake, sisemi kwamba ilikuwa ni ngumu, kwa sababu alifanya collaboration na producer mmoja kutoka Portugal. Tulirekodi huo wimbo kama miezi 6 nyuma na huyo producer kutoka Portugal. Kwa hiyo yeye ilikuwa tukuchukua huo wimbo kuuweka tu huko. Pia kwenye hiyo albamu alitokea Jmita, pia naye alifanya collaboration na producer mmoja kutoka Congo ambaye anaitwa Chrisman, ambao pia hizo nyimbo. Kwa hiyo kwa Tanzania tuliingiza Jmita, Antivirus na KIDENE. Kwa hiyo KIDENE kwangu kwa mwaka jana alikuwa ni bora sana, kwa sababu baada ya hapo kwa kupitia tu huo wimbo wake show nyingi zilianza kumfuata, booking nyingi zilianza kupatikana.
Kumfuata.
Pia aliweza kufanya nyimbo nyingi, collaboration na Chege, aliweza kufanya collaboration na Baba Levo. Kwa hiyo ulikuwa mwaka jana ulikuwa ni mwaka wake mzuri sana.
Okay. Lakini kwa watu wengi ukijaribu kutazama kwa mtazamo mitandaoni na wanazengo, au sio? Wanaonekana kama jamaa kutaka kumwangalia kwa jicho jingine. Kuna watu wao tayari walisheka focus kwa mwaka jana. Ukiuliza watu wengi utasikia nakwambia, MEJA KUNTA bwana, ngoma ya demu wangu ndio ilikuwa mwaka jana imefunga. Mwingine akwambia, pita huku DULLAMAKABILA ndio ilikuwa imefunga. Unadhani kwa nini watu wengi hawakutaka kumwangalia kwa jicho la tatu? Na vitu tunavyozungumza kiuhalisia kabisa anastahili kupata pongezi. Unadhani issue ni nini?
Shida hapo ni unajua huu mziki mpana sana. Kwa hiyo katika huu mziki kuwa mpana kuna uelewa sana katika huu mziki. Shida hizi mic hizi sometimes zinawafikia watu ambao sio wenye uelewa sana. Sometimes sio kwa ubaya, lakini mtu anaweza akazungumzia jambo ambalo analipenda yeye mwenyewe. Kwa hiyo sasa pale kwa kuwa mmoja ametaja fulani, ametaja labda DULLAMAKABILA, ametaja labda MEJA KUNTA ama nani.
Naaminishwa hivyo.
Sasa ilitakiwa ambaye mwenye hiyo mic angechukua maoni sehemu nyingine, pengine angekutana na mtu wa KIDENE, angekutana na mtu wa Sholo Mwamba, kwa sababu Sholo Mwamba pia mwaka jana amefanya vizuri.
Amechukua tuzo na vitu kama hivyo.
Amechukua tuzo 3 ambacho kwa mwaka wa kwanza umeingia alafu anachukua tuzo. Unaona? Dogo Balaa, MC Balaa naye amefanya vizuri, ana nyimbo yake Stress, amefanya vizuri sana sana sana. Ni nyimbo ambazo zilifanya vizuri kwa mwaka jana na kuja Stress zote zilifanya vizuri. Kuna klabu hapa hapa Tanzania, Dar es Salaam hapa hapa kuna klabu uruhusiwi kupiga muziki wa singeli.
Kisa huku ni uzunguni na wazungu hawataki huo mziki wa kiuni umetoka Tandale, Manzese, sijui wapi na wapi. Lakini wazungu wao wao ambao wanasema hawataki kuwasikilizisha huu mziki kutokana na hizo club zao hapa Dar es Salaam, ningezitaja na majina lakini haitakiwi, unaona.
Ya, kweli, ya. Mambo sio mengi.
Mambo yasiwe mengi, haupigwi mziki wa singeli kwa sababu tu wazungu hawataki.
Du.
Wazungu wao wanatoa visa, wanafanya invitation kwa wasanii wa singeli waende kuperform mziki wa singeli Ulaya. Kwa hiyo utaangalia hapo.
Du. Hiyo kweli hatari. Sasa mimi nataka kuuliza swali ambalo nafikiri limekuwa lina utata sana, kila anayeuliza kila mtu anajikuta ndo yeye. Wasanii wa Singeli wameonyesha kuto kupendana, kila mmoja kujiona yeye ndo mwamba. Msaga Sumu anasema ndo mwanzilishi wa Singeli na ndo king. Akapala anasema ndo mwanzilishi wa Singeli na ndo king. Mas mpaka Dula Six Bullet mpaka kija kina MC Sudi. Kwa jinsi ambavyo umeingia na umeanza kuupeleka mziki international, kwa takwimu yako unayojua wewe, nani mwanzilishi wa mziki wa Singeli?
Ili upate mwanzilisho wa huo mziki wa singeli, kwanza upate neno la neno singeli lenyewe ni nini, mzizi wake ni nini. Mzizi wake utakuta kwamba ni dancer alikuwa anaitwa Kisingeli, ambaye ndo alikuwa anacheza. Nani alikuwa anamuimbisha?
Six Bullet.
Kwa hiyo kama utamkuta mtu alikuwa anamuimbisha, huyo ndo alianzisha. Ila inawezekana pia alivyokuwa anamuimbisha, kwa sababu kipindi hicho ninachokumbuka mimi ilikuwa inatokana na miziki kukodishwa, hii miziki ya kupiga hizi sound system hizi, unaona. Kwa hiyo utakuja huku una mziki unaitwa Vitabu. Ukiuchukua mziki wa Vitabu lazima utamchukua na nani? Na Makaveli. Sawa sawa. Ukichukua mziki wa Tandale, usiujui ni jina gani, lazima umchukue na Msaga Sumu. Ukichukua mziki wa kwa Mfuga Mbwa huko lazima utamchukua na Dula Six Bullet. Kwa maana hiyo sasa hapo shida inakuja, nani ameanzisha ndo inakuwa utata. Inawezekana wakati Dula anapiga Ijumaa anamuimbisha Kisingeli, inawezekana Jumamosi Msaga Sumu naye anapiga, ama Ijumaa hiyo naye Msaga Sumu anapiga Tandale kwa aina yake ya huo mziki. Labda ukija huku upande wa Mburahati na nini, inasema labda Makaveli naye anapiga mziki wa Vitabu kwa maana hiyo hiyo, kwa sababu pia alikuwa kipindi hicho hata Makaveli alikuwa anapiga na nani? Na nani huyu Kadodo. Alikuwa anapiga na DJ Kadodo miaka hiyo, unaona, Kadodo Fundo alikuwa wanapiga wote. Kwa hiyo unaweza kukuta sawa alikuwa wa kwanza kumtaja jina huyo mtu Kisingeli, ama ndo ameanzisha aina ya huo mziki. Kwa hiyo unaweza kukuta unachanganya vitu hivi viwili.
Inabidi uchunguzi ufanyike sana hapo.
Uchunguzi ufanyike ndo ujue wakati ule Kisingeli anacheza alikuwa anachezewa biti gani. Hizo biti alizokuwa anapigiwa ndo za Singeli sasa hivi, ama alikuwa anacheza hiyo laza ambayo Msaga Sumu alikuwa anafanyaje. Ila najua kuna watu walikuwa wanapiga hizo speed, hizo pinch kibati zilikuwa zinapigwa. Wamepiga hao kina Dogo Dula, amepiga Makaveli hizo, Dogo Niga amepiga sana hizo mpaka zinakuja kimbaumbau nini, zimepigwa sana hizo nyimbo. Kwa hiyo sehemu hiyo ndo kuna kama kaufunguo fulani hivi, hicho ka password kamekaa kwamba yani ukitaka sasa useme nani kaanzisha, lazima umpate yule Kisingeli. Kisingeli atasema sasa mimi alikuwa ananiimbisha ni fulani. Sasa je, hao watu wengine walipataje kuwa ile jina ni Singeli? Inawezekana walikuwa wanamuona Kisingeli akiwa anacheza wakati Dogo Dula anamuimbia, ama Dogo Dula alikuwa anaimba staili za watu ambazo yeye alikuwa anamchezesha Kisingeli. Inawezekana hapo. Sina uhakika kwenye hilo.
Kweli.
Sina uhakika kwenye hilo, ila sehemu hiyo inaweza ikapatikana jibu kwa kuanzia hapo, kwa sababu ni afadhali wewe unasema hiyo kitu kwamba, na nafikiri katika interview zangu ambazo nimefanya, wewe umechimbua sana, umejua baadhi ya vitu vingi sana vya chini.
Yeah. Yeah. Sasa.
Kuna wasanii wengi wanafanya singeli sasa hivi, hata ukimwambia singeli ni nini hajui.
Juu ya.
Kwamba mimi ndo mfalme wa singeli, mimi ndo kila kitu, mimi ndo nimeshika.
Kamaliza.
Ilianza mwaka gani ajui.
Haelewi.
Ulimuona nani? Sijawahi kumuona mtu anaimba singeli, ila mimi nimekuja tu naimba mwenyewe. Inawezekana. Lakini ndio hivyo katika kutengeneza hivi vitu vyao, kwa sababu mwisho wa siku hawa ni wasanii.
Yeah. Yeah, changamoto lazima ziwepo.
Kila msanii lazima ajionyeshe nini anaweza kufanya.
Bwana, shukrani sana mimi.
Nashukuru sana, asante.
Asante, asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana. Bwana, ndo kama hivyo bwana, tulikuwa na MENEJA ABASS JAZZA, au sio bwana, International manager wa Singeli. Kama unavyomsikia ameongea mambo mengi kabisa ambayo wewe ulikuwa uyafahamu, au sio bwana? Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Na uzako nilikuwa ni mimi hapa Mo Flavor, Nia TV imeitika. Yep.